Ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa Marekani Joe Biden atangaza kuwa nchi yake itatoa msaada wa chanjo za virusi vya korona nusu bilioni kwa nchi maskini. Inakisiwa zaidi ya vijana milioni 600 walio na umri baina ya miaka 15 hadi 24 wanakosa ajira kutokana na COVID-19. Mawaziri wa fedha kutoka nchi za Kenya, Uganda na Tanzania leo wameelezea makadirio ya bajeti zao za mwaka 2021 na 22. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Marekani Joe Biden amefanya mazungumzo na waziri mkuu wa hapo Uingereza Boris Johnson eneo la Cornwall hapa England, ikiwa ndio safari yake ya kwanza nje ya Marekani tangu kuchukua hatamu za uongozi wa nchi. Viongozi hawa wamekutana siku moja kabla ya kuanza mkutano wa mataifa tajiri duniani G7. Wametangaza kuimarisha makubaliano ya ushirikiano kati yao yakijumuisha mabadiliko ya teknolojia, usalama na biashara. Wakati wa mkutano huo, Rais Biden ameahidi kutoa chanjo milioni 500 za korona kwa nchi maskini duniani. Chanjo ya Pfizer itapelekwa katika nchi 92 zenye kipato cha chini na cha kati na kupitia Muungano wa Afrika katika mpango wa COVAX, huku chanjo milioni 200 zikitarajiwa kupelekwa kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Mataifa mengine ya G7 yanatarajiwa kuchangia kiasi cha chanjo kama alichoahidi Bwana Biden, lakini je, zitatosha? BBC imepata kusikia kutoka kwa Dina Fuentesfina wa shirika la kutoka msaada la Action Aid.
Why are we being
Kwa nini wanataka tutegemee misaada na kutarajia watu watatue matatizo yetu wakati kuna njia nzuri na muafaka kabisa? Kama tunavyojua, mamilioni ya chanjo ambayo wanataka kutoa kama msaada, nadhani bilioni 1 haitoshi. Sawa, hakuna ubaya kupata misaada, hiyo ni lazima, lakini kama suala la haki miliki lingetatuliwa, na kwa kuwa tuko katika enzi za teknolojia, katika ulimwengu ulioendelea kwa sasa, tungekuwa tunatengeneza chanjo ya kwetu wenyewe sasa hivi.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa upinzani wa Urusi Alexei Navalny anatarajiwa kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama inaowapiga marufuku vuguvugu lake la kisiasa. Majaji wamehusisha mashirika yaliyo karibu naye ni magaidi. Wafuasi wake sasa wanaweza kuzuiwa kugombea nafasi za umma. Akiandika kupitia mitandao ya kijamii, Bwana Navalny ameahidi kuwa hatorudi nyuma. Serikali ya kijeshi ya Myanmar imeibua mashtaka mapya dhidi ya kiongozi wa kiraia anayetambulika Aung San Suu Kyi. Chombo cha habari cha taifa kimesema ameshtakiwa kwa ufisadi uliohusishwa na kampuni moja ya kutoa msaada. Pia anashtakiwa kwa tuhuma za kupokea maelfu ya dola kwa fedha taslimu na dhahabu. Ametiwa kizuizini tangu alipopinduliwa mwezi Februari. Kenya sasa imeruhusu safari za moja kwa moja za ndege kwenda na kurudi Somalia kabla hata kufika mwezi mmoja baada ya kutangaza kusimamisha safari baina ya nchi hizo mbili. Wizara ya mambo ya nje ya Kenya imesema ina matumaini kuwa hatua hii sasa itarejesha hali ya kawaida, hasa mahusiano ya kidiplomasia. Katika taarifa yake, wizara hiyo imesema masharti yote yanayohusu COVID-19 kwa wasafiri yataendelea baina ya Somalia na Kenya itakayohitaji kuonyesha cheti cha kutokuwa na virusi hivyo. Janga la COVID-19 limeathiri sana sekta ya ajira duniani kote na walioathirika zaidi ni wenye umri wa chini ya miaka 30. Inakisiwa kuwa zaidi ya vijana milioni 600 walio na umri wa baina ya miaka 15 hadi 24 hawana kazi, huku wanawake ndio walioathirika zaidi. Vijana wa kike watatu kutoka nchi mbalimbali wametuelezea yale waliowapitia. Suluma Kasim anatueleza.
I've been looking for a job for almost 2 years.
I've not had a job for close to 5 years now.
I'm 24 years old and I'm unemployed.
Kutoka Lebanon hadi Kenya na Uingereza, ukosefu wa ajira umeathiri mamilioni ya vijana duniani kote.
Shirika la kimataifa la kazi limesema kazi zilizopotea kutokana na COVID, vijana wa kike wa umri wa kati ya miaka 15 hadi 24 ndio walioathirika zaidi. Inakisiwa kwamba mwanamke mmoja kati ya kila wanawake wanne na zaidi ya mmoja kati ya kila wanawake watatu wenye umri wa chini ya miaka 30 nchini Lebanon huwa hawana ajira. Janga la COVID na matatizo ya kiuchumi nchini yamezidisha sana kuharibika kwa hali ya mambo.
Hi, I'm Aya.
Hujambo, mimi ni Aya, nina umri wa katikati ya miaka 20. Naishi Beirut, Lebanon. Kwa hivi sasa sina kazi. Mimi ni mfamasia. Katika kipindi cha miaka michache iliyopita, nimejaribu sana kuomba kazi nyingi. Katika hali hii ya sasa ni shida sana kupata kazi kwa sababu ya janga la korona na watu kutakiwa wabaki nyumbani. Biashara nyingi zinafungwa. Kila mtu ana shahada ya digrii na ajira kwa ajili ya vijana ni chache kwa sababu hatuna uzoefu wa kazi.
Experience.
Umri wa wastani kwa wanawake kuolewa nchini Kenya ni miaka 19. Na wanawake wengi vijana huacha masomo ili kulea familia. Stella anaishi katika eneo la Kibera nchini Kenya.
When I got married,
Nilipoolewa, mume wangu hakutaka nifanye kazi. Nilikaa tu nyumbani. Kuishi bila kazi ilikuwa ni jambo gumu. Mimi huenda kuwafulia watu nguo na kusafisha nyumba zao.
Janga la korona limefanya kazi kama vile za kusafisha kwa shida kupatikana kutokana na watu kutakiwa wasalie nyumbani. Asilimia 80 ya Wakenya hufanya kazi zisizo rasmi kama Stella.
Ni shida sana kwetu kuwalisha watoto wetu. Hata huishi kuwapa watoto wetu mlo mmoja kwa siku. Tunajitahidi sana.
Serikali ya Uingereza imesema zaidi ya vijana 2,050 wamepoteza ajira zao mwaka uliopita, na hasa vijana wenye ulemavu. Caitlin amejitahidi sana kutafuta kazi wakati wa janga la korona.
The job market has been pretty challenging for me because I have
Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwangu kupata kazi kwa sababu nina maradhi ya maungo ya mwili ambao ni ugonjwa sugu. Nilikuwa nimeajiriwa hadi kufikia mwezi Septemba mwaka uliopita wa 2020. Na ilikuwa ni kazi ambayo ilihitaji kutumia nguvu ya mwili na mwili wangu haukuweza tena kuhimili. Hivyo nikaamua kuiwacha. Hivi sasa nimejiunga na mafunzo kupitia mtandao na ninatumai nitaweza kuomba kazi zaidi siku za usoni.
Janga la korona limesababisha dunia kubadilisha njia juu ya jinsi tunavyoweza kufanya kazi, na pengine hii ni fursa ya kukabiliana na vizuizi wanavyovikabili vijana wanawake duniani. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia.